Nakuletea historia fupi ya huyu jamaa maarufu sana nchini Tanzania kwa sasa, Hadji Manara. Anaitwa Sunday Manara almaarufu Bugati. Ni mtoto wa nyota wa soka nchini Tanzania legend Sunday Manara. Alizaliwa Januari 18, 1976 nchini Uholanzi, ambapo baba yake Sunday Manara alikuwa akicheza soka huko. Jamaa huyu mwenye ufundi wa kuongea kwa sasa ana umri wa miaka 45. Hadji Manara Bugati alianza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, kisha akahitimu katika shule ya msingi Bunge zote za jijini Dar es Salaam. Kidato cha kwanza hadi cha nne alisomea katika shule ya sekondari Chimala, huku kidato cha tano na cha sita A level akasoma na kuhitimu katika shule ya High School Mzumbe mkoani Morogoro. Baada ya masomo ya A level, mzee Sunday Manara alimpeleka Haji nchini Saudi Arabia kupata mafunzo ya dini kabla ya kwenda nchini Afrika Kusini kusomea mawasiliano ya umma, yani mass communications. Baada ya kutoka Afrika Kusini, Hadji Manara aliajiriwa kuwa mtangazaji katika kituo cha redio Uhuru, wakati huo kikiwa moto sana miaka ya 2000, ambapo alikuwa akitangaza vipindi vya michezo na siasa. Alifanya kazi na watangazaji ngoli kama Masud Kipanya, Regina Mwelekwa na kadhalika. Baada ya kutoka Uhuru FM, Hadji Manara aliajiriwa na kampuni ya Index International. Haji aliendelea kufanya kazi huku akiwa mchambuzi wa soka katika vituo mbalimbali. Mwaka 2007 aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi katika jiji la Dar es Salaam. Alitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 2010 ambapo alijiuzulu kufuatia shutuma nzito alizozipewa. Haji alituhumiwa kufanya utapeli wa wizi wa magari. Alipelekwa mahakamani baada ya kesi kusikilizwa. Haji hakukutwa na hatia, hivyo mahakama ikamwachia huru. Mwaka 2014 Hadji Manara aliajiriwa na TBC kuwa mchambuzi wa soka. Alifanya na marehemu Theogenes Alex Kashasha, ambapo walikuwa wachambuzi kwenye michuano ya kombe la dunia iliyofanyika nchini Brazil. Mwaka 2015 Haji Sunday Manara alijiunga na klabu ya Simba Sports Club, akaajiriwa kuwa afisa habari, kazi ambayo aliifanya kwa miaka 6 hadi Agosti mwaka 2021 alipoomba kuondoka Simba Sports Club na bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ikaridhia. Kwa sasa Hadji Manara anafanya kazi katika klabu ya Young Africans, ameajiriwa kuwa msemaji wa timu hiyo. Soka tangu utoto ndiyo kitu anachokipenda. Alikuwa mchezaji mzuri wa soka katika klabu ya Kariakoo United na timu zingine alizocheza akiwa mwanafunzi wa sekondari. Kwa kifupi, huyo ndiyo Haji Sunday Manara.